Baada ya mbunge mteule Sabina Chege kujeruhiwa siku ya Ijumaa kufuatia zogo iliyozuka bungeni,
Agents, will you ensure the two members are out of the chamber?
Naibu wa Rais Rigathi Gachagua amejitokeza akimtetea Sabina Chege. Kwa umbali, Gachagua alionekana kumwanika Rais mstaafu Uhuru Kenyatta akidai alitumana ili Sabina ajeruhiwe baada ya mrengo wa Kanini Kega kumchagua kama kinara wa Jubilee.
Sasa mnapiga wamama ya nini? Na sisi hata wamama sisi hata wale tuliwacha kupiga wamama, hata wale tumetolea mali. We don't fight them. You don't fight women. How do you go to fight women physically to sort out whatever issues are there? Si mupigana na Sabina kisiasa. Yeye ni party leader, yule mwingine anasema ni party leader. Si wang'ang'ane tujue ni nani party leader. Sasa ukitumana apigwe, does that make you a party leader?
Na kuhusiana na mswada tata wa kifedha, Wakenya wametakiwa kukubali kukinywea kikombe hiki kichungu na baada ya miaka 2 watatabasamu.
The decisions may be a little painful in the beginning, but along the way they will be rewarding. And I want to confirm, this little noise and discomfort is okay for us. But I want to say that in another 2 years, the people of Kenya will know that President William Ruto and his government were right.
Haya yanajia wakati ambao Gachagua amemshutumu Raila akisema hawatishiki na matoka yake, hapa akiwataka magavana wa mrengo wa Azimio kuyafunga masikio yao na kutowasikiza vinara wao.
From somewhere. So wewe ukiwa governor unasimama kupinga ati umeambiwa na Raila na Martha Karua, Kalonzo, na hao hawana serikali yeyote, kazi yao ni kupiga kelele, but hakuna mtu nauliza hao mshahara. Sisi si watu ya kushitishwa kidogo na kushtuliwa. Nimeona ati demands, ati amepeana demand. Sasa unapeana demands ukiwa nani? Wewe umechaguliwa na nani? Wewe ni nani kwa Kenya? Si ungojee 2027 you come and persuade these people to give you an opportunity.
Bajeti hii inatarajiwa kuwasilishwa bungeni wiki ijayo.